Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 2 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Nalo linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mpendwa, jifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Jifunze pia kumshukuru Mungu ndio mapenzi yake. Mpendwa, je, wewe Bwana anapokupigania huwa unamshukuru kwa namna gani? Je, wewe unajua kuwa kumshukuru Mungu ndio mapenzi yake? TAFAKARI. Mpendwa, shukrani ina nguvu sana. Humfanya Mungu akukumbuke kukutendea tena kwa mengine mengi na kwa mwaka mwingine. Mpendwa, upo umuhimu mkubwa sana wa kumshukuru Mungu kwa sababu ndio mapenzi yake. Alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako. Kwa hiyo shukrani huonesha kuwa unatambua utendaji na wema wa Mungu katika maisha yako. Hivyo hufungua milango ya baraka iliyofungwa. Mpendwa, shukurani ya kweli huanzia moyoni na kuishia katika utendaji. Haiwezekani mtu anayemshukuru Mungu kwa moyo wake wote ashindwe kuonesha tendo la kutoa sadaka iliyo njema machoni pa Mungu wake. Kwa kuwa sadaka ya shukurani hugusa moyo wa Mungu, naye akaachilia baraka zake kwako tena. Mpendwa, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amekutendea. Mshukuru. Katika mambo yote ambayo Mungu amekutendea, kubwa zaidi ni kukupa wokovu. Mshukuru Mungu kwa hilo. Kama hujaupokea huu wokovu, ni vema sasa kuupokea kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Hii ni shukurani kubwa sana mbele za Mungu, maana umetambua wema wake wa kumtoa mwanae Yesu Kristo kwa ajili yako. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 19. Nalo linasema, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, natubu kwako sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na Jumanne njema. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885 040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika tu Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.